Unapata.
Tukizi mafala.
Alafu mazee mtaanza kutuuliza mbona tuendelee. Nijue watu wako nyuma ya kamera mazee. Haikwangi sisi man. Haikwangi sisi.
Ndio Mluya unafanya alijinyonga juu ugali na ugali inatengenezwa na flour. Flour inatajwa na kizungu flour.
Flower.
Kila maisha yake sikumpelekea maua jo. Hatukupeleka flowers.
Hapo ndio umetumia akili.
Huwezi jinyonga juu ya flower.
Alafu tukuletee flower.
Alafu mazishi yako tukuletee flowers. Hiyo hiyo.
Mazee hiyo vasha man, kuna tumekuwa hapo hivyo nikaangalia hivi. Kuna vitu mbili nimelearn. Inasoma boy na inasoma dem. Nianze na nani? Hizo zote ni mbaya, zote sisi hakuna moja hata mwenye ni mzuri.
Anza na madem ndo tumalize.
Na acha nianze na maboy, ya madem ni wasi.
Okay.
But lakini cheki majamaa, hata kai ni mwanaume mazee na mori wako ndiye ako na gari, nini nini, wewe umebebwa tu mazee. Hey, tusikubali kutumika tu fua bana.
Mademu kwa assets.
Unatumwa tumwa tu ati cheki cheki. Ndio tuitie wale mademu. Na unaenda.
Sasa ukikosa kwenda utatusi Mungu
Ukikosa utaachwa.
Sasa si utaachwa huko.
wewe. Wewe unasema nini wewe? Utaachwa vasha buda.
Utafanya aje?
Lakini si tukuwe na standards majamaa.
Na hiyo ndio kitu niliona jana madem, kuna dem fulani alipost na tukadiscuss shit na yeye. Alisema pia maboi pia tunapenda maboi wako na do.
Maze kumbe tu pia si ni masimp tu kumbe.
Hiyo kitu si ati unapenda.
Kijana.
Hiyo ni na.
Hiyo si admiration bro. Bro ni kutume jacket kwa gari yangu.
Hiyo si nasema, okay, sisemi ati tunawapenda ati kuwapenda.
Like ile kupenda penda romantic but
Nasema unapenda ku hang out na mtu wako na do. Hiyo nasema maboi pia tunapenda
like si ndio?
Unaona
maboi wako na do.
Wassalamu alaikum. Wanasemangaje?
Salamu alaikum.
Mabarakatuh. Wassalamu alaikum baba. Mashallah.
Yaani kama unatoza na kurana jo.
Abe lakini unajua ikwange poa by the way. Kwa wale ambao mmekuwa mkinijua na jina zingine, I'm a changed man from now on. Kwa majina anaitwa Mohamed Quran. Yeah, kwanza leo ukiniona mwanzo usiponiita Mohamed Quran tunakosana.
Kurana ama Fahad Rashid.
Sasa hizi masiku ulikuwa umepotea ni juu ulikuwa unaenda kuchange.
Mazee mimi nilikuwa nimeenda convert ndio maana sijakuwa around.
Sasa hiyo itu Matthew.
As you can see, si tu ile jina mlikuwa mnaonaona kwa sababu Allah is the greatest.
Yeah.
Yeah.
Kwa hayo machache
Ngoja lakini mnazaambia watu mlikuwa wapi by the way? Unajua mnafanya watu wanaonekana hapa mafala.
Najua watu wako na maswali mingi.
mnajifanya amoni niko na maua. Natoka Meru huko maua.
Najua watu wako na maswali mingi lakini mimi naweza jitetea jo. Mi nilikuwa nalea jo.
Shit.
Huko nyuma nyuma by jamaa nilikuwa nalea watoto manze, ndio maana hamjaniona mimi personally.
Sasa yako wamefika miaka ngapi by the way?
Sasa ni watano, kila mmoja wa kwanza anagonga tano.
Ng'ombe tu ukishapata watu watano. Sasa mimi mazee tracks na imekuwa ni mbaya. Maji imenibeba huko mtaa.
Man.
Sasa nimepatikana jana msee. Nilikuwa nimemezwa na shark. Mimi nilikuwa najisikia Noah. Noah ndo alimezwa na shark kaka kwa tumbo ya shark for 3 days.
No.
Ulitemwa lini?
Sasa wewe walikutema wapi?
Buda unajua nimeamka na shangaa niko Locals buda na shangaa ai.
Hiyo ndio excuse mnapatia mama.
Kwani rada? Nilikuwa nimetumwa Locals jo. Niko na mission.
Wala nini zinakuwa?
Nilikuwa nimeenda kuattack pombe zote fake ziko hapo ndani. Nenda nikaambiwa Duruchi amka. Nikashangaa. Kumbe ni sauti nikiwa ndani ya nini? Ndani ya shark.
Ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, si ndio?
Ni yenye shark nikaambiwa je yuko ndani ya shark. Hii shark marita kutema enda organize.
Kitu organize waambie mazizi vitu fake fake hizi hapana.
Pombe zote zimeharibika, unaonja onja, uonje zote, ukisikia ni fake unatupa.
So kwa hivyo Mungu hajasahau walevi. Mungu wa walevi pia.
Ajai wasahau kutoka the old days.
Lakini
Kama Genesis si alifanya miracle.
unajua mimi si relate maneno ya pombe pombe so.
Oh, wewe by the way sasa huwezi iongelea. Unaona hadi hauna tambra hadi juu.
Kabisa mazee unajua
Ukishaenda ile pande nyingine hatuna budi kusupport.
Lakini unajua tumekuwa tukiongea na TJ hapa kuhusu story za Mungu, wakaanza kulia ati pombe ni legal. Na mimi nikauliza tu swali rahisi. Mungu aliunda okay, yeah, Allah.
In short tunasema pombe ni bananas.
Allah ali eh?
Pombe ni bananas. Juu na Kikuyu tunaitanga bananas irigo. So pombe ni irigo, pombe ni bananas. Hiyo mtaambiwa hapo kwa comments. Turudi hapo kwa Allah.
Wow. Anyway, nilikuwa nasema mazee like the first unajua ndio elewange vitu, Mungu alikuwa mbinguni.
Allah.
Si ndio? Oh, Allah. Allah alikuwa huko juu. Huko juu nilisikia kuna asali na maziwa.
Allah. Allah. Oh, si Mungu. Ni ile tunashtuka.
Unatusi Mungu wangu eh?
Allah. Ni ile tu nimeshangaa Allah.
Sasa hivi unatusi Mungu.
Oh fuck, oh my Allah. Kumbe Allah ile kushtuka yenye tunatumia kwa Kiswahili Allah.
Inamaanishanga kama venye wanasema guy, wanasema ala.
Ni kama unasemanga oh my God. Sasa Waislamu wanasemanga ala.
Sasa heaven tunaweza ita status ya dunia ama juu sasa huko ndo kinara anakaa tuseme ala, ama ala wenye ako na kwake pia.
Ala hawezi kuwa anakaa na Mungu.
Okay.
Ala ako na kwake.
Ala wako ni shop penye yako.
Kwani walikwambia anakaa kwa wapi?
Walikushoa aje kwa hizo classes bana?
Mi kitu tu mimi nilikuwa nasikia Ramadhani ilikuwa, alafu siku ya mwisho ilikuwa nakula biriani.
Uko sure kwenda juu ya njaa?
Mwanangu mimi sina njaa mie. Mimi mtoto mdogo mie.
Juu venye umeconvert na mwezi mmoja ushakuwa
Hadi birthday kwa mwezi mmoja ilikuwa 2 weeks to the end of Ramadan, but you know nilifunga funga pia.
unaona kama utatoboa.
Acha niwaambie kufunga ni ngumu man. Fuck. Nilikula breakfast siku moja 5.
Kufunga ni ngumu nayo, hadi ukiuliza Chelsea watakwambia kufunga imekuwa ni ngumu. Kufunga si kitu ya kawaida.
Kufunga kumbe si Waislamu pekee wamelemewa.
Chelsea mimi nakushow kufunga ni ngumu. Wewe si uulize nani huyu Liam Rosenior ama anaitwa aje? By the way uko kadi. By the way sasa uko kadi jo.
Inakuwa bad.
By the way acha niwashow kitu.
Hatuongei, hatupigi nini hadi shetani.
Sasa unajua hata ukienda sherehe, eh? Kama uri wako hayuko kadi mshowe chekiaje, waisha tu.
Kwanza kama
Uenda
Kuna shughuli
mafans.
home.
inahitaji mbogi hapa hivi.
Kuna shughuli hapa mbele inahitaji mbogi.
Sasa kwanza tutablock mafans hawana kadi kuanzia sasa hii.
Kwa hiyo hakuna ati wewe nini.
Ukipata fan sana kadi.
Wewe kama fan make sure uko kadi. Kama uko kadi wewe tunadili na wewe. Nyinyi ndio mnataka ku nini?
Kama uko kadi bana, wewe ni enemy.
Mazee.
Juu mahali imefika jo tunaweza
Juu
Sasa hivi acha niwashow, sasa hata shetani hata si enemy wetu.
kupata match.
Enemy wetu ni wawili.
tumeonanga tunaekeleanga shetani.
Watu hawako kadi na ule jamaa anazeeka anasikia ameambiwa kuna masikio imekonda.
Ule kijana wa kitambo.
Ule kijana.
Kama hii politician inakaa mchongwano by the way. Unajua politics zimekaa mchongwano siku hizi.
Bana.
Inakaa venye mkiwa watoto mlikuwa mnaambiana, "Wewe ni mnono." Unaona, unachikiza vako.
Lakini
Kuna kichwa kubwa.
Acha ufala.
mtu mnono si kuchongoa mtu. Ni ukweli tu.
Ah, buda, unajua.
Uambiwe, eri uambiwe ni mnono, kushinda uambiwe umekonda.
Hadi uende gym.
Wallahi.
Una prefer gani Stano?
Siwezi kuambia umekonda kuliko kuambia ni mnono jo.
Buda, walai, kukonda ndo mzuri.
Ai. Mimi naona heri uniambie nimekonda kuliko uniambie nimenona jo.
Juu unaweza konda, like kukonda si kitu tumefanya makosa yoyote.
Unajua ukisema
Kukonda ni jeans zako. Kunona inaweza kuwa jeans zako, lakini ukienda gym uko sure utabaki hivyo.
kama mtu sasa ndio anakuambia
Swali tu.
So sema kukonda ni jinsi zako.
umenona.
Kukonda ni jeans.
Jinsi gani hiyo?
Ai, bana kuna unajua mtu anazaliwa akiwa mkonde.
By the way, nani ameona mtoto amenona?
Ukizaliwa kama umenona.
Umeona mtoto amenona? Umeona mtoto amenona? Mtoto amenona tu amezaliwa kama amevaa acheni jokes.
6
6 huyu acha unajua kuna difference, acha kushow kitu. Kuna difference ya kuwa mzito na kuwa mnono.
Ukishazaliwa umenona there is no going back.
Ule fulani ule wa ile nyimbo fulani ile Singuna.
Nyimbo.
Ona.
Awe wacha.
Unaona ukishazaliwa ukiwa mnono, there is no turning back by the way.
Hapo hakuna okay.
Wallahi jo. Kwanza hakuna vile unaweza kuwa mkonde tena.
Hata uende gym, wewe ushanona jo.
Hata uende wapi. Juu sasa tunasema hiyo ni kitu ulizaliwa nayo.
Unajua kuna kitu I understand, kuna kuwa like a natural big body na kuwa mnono. Unajua mtu mnono ni nani? Mtu mnono ni nani ndugu yangu?
Mtu.
Mtu mnono number 1 ni mtu ambaye we ni mwanaume na uko na matiti.
Unajua pia media team inatubeba ufala juu.
Cheki man we.
Maana utatukuzia fans bye. Chill.
Acheni jokes man. Angalia ilikuwa jokes.
Wow.
Haiko azi lakini
By the way, unajua kuna ngori, unaweza kuwa umenona, unaweza kuwa unajua by the way kuna watu hawajanona but wako na kitambi.
Bana.
Unaona watu unaona wanakaa strange.
exactly.
Tunakubali mtu anaone part kidogo ya mwili.
Ati unakaa fimbo.
Kichwa kubwa hatuna shida na wewe.
Unajua unakaa fimbo.
By the way.
Unakaa fimbo iko na mguu. Unajua kuna venye utakuwa uko mkonde huku but uko na kitambi. As in shida yako ni gani?
Sa okay, mnajaribu kutusi best yangu ama?
Ni venye si venye nyama yako ya mguu imekuja kwa tumbo. Juu mbona uwe ni mkonde but uko na kitambi? I make sense. Hiyo ni kusema nyama ya part zingine imekuja kwa tumbo. Na hiyo ni kama actually hao watu nimekuja kujua wako disabled.
Lakini unajua kuna ile kunona haiko normal.
Acheni hizo man. Unajua by the way mimi kuna mtu juzi aliniambia kitu mbaya man. Sasa unajua jana kulikuwa ni event fulani ya wase disabled. Na get ya watoi, hata si wase, watoi wako disabled. No, mimi si make joke, acheni hizo. Sasa mazee mimi niliambiwa pia mimi ati juu mimi ni mweusi. So mimi nafaa kufit na wao wazini. Sasa siku hizi kwani kwa mweusi pia ni disability mazee man.
Disability. Hii yako anaona ni kama disability. Au wiki lakini unakuanga mweusi man.
Man, sasa si nimejikubali man.
Unajua hadi wewe si dark, wewe ni black like wewe hata wewe uko hauna color.
They can't be best. Ati unakaa chini ya kitanda, unaangalia chini ya kitanda hivi. Siku. Unakaa hivyo, ile tu chini ya kitanda uangalie tu hivi mbio mbio.
Mimi kuna msanii aliniambia hata giza wanaionanga na mimi hawanioni.
Ama ufunge macho hivi. Lakini sasa hivi ukifunga macho unaona light. Sasa usiku kama kuna lights na ufunge macho hivi. Ile kitu unaonanga lakini bado huoni like ni hivyo.
Lakini wewe yako hatuwezi wewe unaweza kuwa Wewe si ati ni mweusi sana.
Yangu iko beyond. Lakini mnawezaje ni compare na msako disabled manze, yani
Mnafahamu kwa pia mko na pesa mnapewa na gava.
Huko ni sure ati uko na sister light skin. Mimi lazima uni explainie jo.
enye hata lakini
Mimi naona kuna pesa tu mnafahamu kwa mnapewa na gava juu kwa weusi juu it's a challenge. Ile si kitu ya kawaida. Unajua by the way kukua
but this albino, we ngoja.
Lakini hii generation sasa hakuna watu weusi sana like
Si albino ni disabled people. Ngoja. Albino wanakuanga disabled people. Wacha mimi ni disabled bwana. Cause they're extremely okay, kala hatujui but
Uko disabled mzee kukuwa mweusi?
okay, si mimi. Kuna mmoja ako
Ah ah, ukisema pia uko
ye na mbugi yake.
TJ na mimi tuko pamoja hapo hivyo by the way. Usiniangalia sipo.
unajua mimi naona by the way watu mna date watu weusi mimi wana congratulate sana juu it's a real struggle, as in ile kitu si ati ni kitu rahisi.
Cheki. Kwanza cheki mzee.
Unakaa tu chini unasema ai
Acheni
Unajua tu na mtu na umuone.
huyo amenibamba jo.
Nakuanga na jokes.
Mademu wako ni mademu wako Mungu.
By the way kama una jokes na huwezi toboa huku.
Mademu wako wanafaa kubarikiwa na Mungu sana.
Mtoto ameni date by the way.
Jo.
Nakuanga nimekurespect.
Unafaa kublessiwa manze.
Kabisa.
Jo, lakini sasa uzuri yako unajua sasa wewe unajua kama mimi sina ndevu but hazionekani.
But ndevu za kwanza zimejiokoa.
Sasa uko na ndevu na hazionekani juu
Wewe mwenyewe ni mweusi, ndevu zenyewe ni black, nywele black.
zinafanana na uso. Zote ni nyeusi. Azini hata ndevu yako ikusaidii.
Wiki unapenda nguo za black.
Juzi ameniambia ati mimi nikifikiria naguzanga nini? Juu sina ndevu. Unajua imefika mahali na ka disrespect but sasa hizi nameamea actually sana wewe uko chini as at now venye naona.
Buda mi usikii mimi nanyoanga.
Ai.
Wewe ulinyoa mwisho, wewe unanyoanga tu nywele.
Hizi ndevu nimezilea for 23 years.
Ai buda.
Ananiambia nini?
Niko proud.
Mimi hadi sipendi hizo shit. Unaona kukuwa na ndevu siku hizi ni like ni kuwa overrated like kukuwa na ndevu si achievement actually.
It's okay hizo.
Si ati nasema hivyo juu ati nasikia vibaya mko nazo.
Na tunaelewa, unajua ni it's normal.
Juu like ona watu wako na jeans tofauti, you know.
Unaona hizi jeans zetu hazifanani kama uko na ya black, mimi niko na ya nabi.
Sasa na mtu kama mimi nimevaa
Unaona?
Wewe tunaweza kuita rinda juu umevaa rinda.
I see Linda bro, don't disrespect me.
Sasa ni kanzu.
Hii inaitwa kanzu ndugu yangu. Nilikuwa nibakisha unaona kwa nini? Nilikuwa nibakisha tu kiasi hivi niko shake.
Kitambo mimi kanzu nilikuwa najua tu ni ile ya futa but kama uko na kanzu pia. Sikuwa najua mtu anaweza vaa kanzu. Sikuwa nadhani tu unaweza piga kanzu.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua ilikuwa tu kanzu dina.
Lakini kuna wase hufunga hizi vitu, maboys hufunga hizi vitu peke yake.
Unasema kazandina ama kazan.
We, nakuuliza swali. Kuna boys huwa wana arpits wanafunganga hizi vitu peke yake huku down like wenye hawavai hizi lakini wamefunga hii peke yake huku down like hawavai short, hawavai trouser.
Sijui kama wavai.
Usikie wanavaa tu nguo za solo alafu wanafunga hivi.
Uko sure unavaa ngodha?
Lakini si notice ndio wanavanga hivyo.
Hata siko sure.
So guys, nilikuwa na dai aje. However much tumekuwa outside for some days. Saizi tuko on saa hii guys, by the way we apologize for the short days tumewapiga off. But sasa tumerudi. But ni venye kumekuwa tu na vitu mingi zina happen as in tunadai kudiscuss.
Lakini maza acha na hiyo hii dunia inakimbia.
Everything is going so fucking fast.
Pia si tuna grow, hatutaki kubaki nyuma saa.
Damn.
Lakini talking about okay, tusha discuss hii kitu kwa podcast lakini hatukuichukulia seriously, but for the moment imekaa ni kama imekuwa so intense huku Chuka.
Tunaenda nayo jo.
Personally Chuka based on Chuka. Hii story na ni mlikuwa mnaita PTSD, kuna episode ni
Man, guys mnazimanga sana.
So
post trauma eh?
Inaitwanga post traumatic.
PTSD.
PTSD, post traumatic syndrome deficiency.
Ay, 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 ay. Sema tu inaitwa PTSD. Ama ni nini?
Wewe PTSD ni nini? Tulie usiongee.
Mimi sijui in full.
Unaona ng'ombe? Na inacheka mimi.
By the way, unajua funny enough,
Lakini ndio maana sijabonga, lakini wanajua.
Mimi ndo nabonga juu ndo wewe unafaa ni correct.
Yeah, mimi sijui.
inaitwa post traumatic stress disorder.
PTSD ni nini?
Hizi vitu ndogo ndogo za kizungu zinakuanga zimewalemea man.
Syndrome ama stress.
Yaani wewe sema unaongea na Kiswahili.
Mnaniangusha.
Ah, sema na Kiswahili basi. Sema PTSD na Kiswahili. Fine.
Explain watu waelewe hiyo kitu. Mtu kama mimi.
Mbio, waambie na Kiswahili PTSD ni nini?
Ni show.
PTSD ni wakati umepitia traumatic nini experience.
Na Kiswahili. Si hivyo nasema, unaona hiyo post traumatic iseme sasa kwa lugha ya Kimombo, kwa nini?
Kimombo ni English.
Kimombo ndio natumia saa hii.
Yake sasa si Kimombo, kinyume ya Kimombo.
Kiswahili.
Bana cheki bana, mimi ni Mjaluo bana, expect nijue Kiswahili na wapi.
Z.
Acha sasa mimi nikushow post traumatic. Ni ile hadhi ya ukishapata
Achia tu hapo.
Endea fees kwa dean.
Endea tu fi.
Mbio mbio.
Endea tu fi.
Endea dean, endea kwa dean.
Unajua mimi kitu funny ni ati kuna mtu yuko proud tu ati manze kijana wetu ako shule anasoma. Na hii ndio product.
Umesoma man. Miaka 4 manze.
naendea fisi. Ai, naendea je fisi kwani mimi ni fisi?
Tuko na yeye.
Kumbe anatumia AI.
Novemba, nauliza Novemba bana.
Sasa guys, so hiyo stuff
Mkivaa gowns unafaa kuandika hapa mbele.
Lakini maze back to hiyo mambo na nini maze the suicide rates, death rates around has been so
imekuwa alarming.
It's been a lot.
Manze.
Umetumia hadi alarming leo.
Yeah, juu imekuwa ni mbaya jo.
Wasalamu alaikum warahmatullahi.
Ilikuwa ni masetata ndo niseme hata mingi masaa.
Inashtua manze.
Okay, sasa sikuwe mjinga tena man. Unajua mtu anakusi enye fuck man. Oh shit, sifai kukazi.
Usifuck huyo man.
Tunaongelea kitu serious, kitu ina affect my youth.
Kitu serious ushaanza kukua nini?
Ah, huyo jamaa anasema fuck man, aje usifuck huyo man pia.
Sawa. Tunataka mbogi bigi, tumesema
But unafaa useme fuck woman.
juu kila mtu anafaa kwa kadi, sasa tunadai mbogi yote ikwe on.
Maze tunataka mbugi yote tukue maze.
Sasa na nyinyi mmeanza kuzi,
Sasa nyinyi mkianza kutuacha jo.
Maana hakuna venye utagenya na mazee tunakutegemea unini. Ukuja hapa mbele utusaidie kutoa nini. Juu hii mambo na suicide imekuwa so mbaya. Siradi mbona?
Cause you see, like funny enough on nini, on Saturday, was it on Saturday or Sunday? Saturday. Maze kuna mori wangu mwana ameniambia boys wake
Mejipiga nyongo.
alichoka na life akaamua kujipeleka maze.
Najua guys ikifikanga ile situation yenye imefika base unadai kujipiga nyongo roho ni serious design. As in umeona tu hakuna mtu unaweza ongea na yeye as in kabisa yani
Maze, there's so much out here maze, there's so much life out here guys.
lakini unajua ni
yo.
Like sielewi, okay, pia siko kwa hiyo situation ya msee, okay? But kitu niko sure ni hauko peke yako. Na get. Unaona vile sisi tunakuanga hapa pamoja, tuko kimbogi hapa hivi. Hatuko solo. Hata kama una go through nini, hauko solo.
Fuck.
Uko na mokoro, uko na mzae, uko na beshte.
Na kama uko ni mbaya, uko na mabishi.
Niko sure hata kama kuna ule jamaa mwenye upendangi, bado jamaa sita anataka kudedi.
Talk to someone.
Unaona? Just talk to someone man. Just try to, because hadi zingine zimekuwa weird. Unajua ndio msaji achukue like, unajua msa akichukua inaitwangaje rope, ajihang, sawa, aki overdose drugs, hiyo pain of course ni kitu hizi come back against.
Lakini chadi kuchukua kisu.
Lakini yenye unachukua kisu mazee hadi unataka kuji
Unajipiga moyo je. Kwani una moyo?
mazee hiyo ni
unazikata matumbo zo.
mazee hiyo ni alarming excess.
Hiyo nayo inashtua man.
Na unajua sasa hii mambo
Unajua unaweza kuwa umedishi matumbo afu ujikate matumbo.
Kwanza ukiwa wewe ni msupa na unaweza jifanyia hivyo. Yaani
tunaongelea kitu serious.
like, lakini mimi nilinotice hii
Cheki man.
Serious, serious.
shughuli hii nini hii vitu hii shughuli inatokea juu ya wasee, juu ya mambo ya love man, relationships jo.
Mapenzi jo, na nawaambianga.
Man, acha nikushow kitu man. Acha nikushow kitu.
Mapenzi man. Ai.
Ubo una date, udem una date mazee, hayuko more important kukuliko. Acha nikwambie tu kweli. Hakuna kitu ya maana na offer. Hata kama anakupeleka na gari ama hakuna kitu anakushow ya maana kwa hii life bro.
Kwanza hii campus, fuck it man.
Oh my, angalia, usijiue
Sijue juu ya
Usijiue juu ya mtu bana.
juu ya kitu kwanza ni usijiue juu ya mtu, na pia usijiue juu ya ati kuna kitu ime happen.
there is so much ahead. In short, sijue tu.
Unaget? Mazee, acha nikushow kitu. Leo unaweza kuwa mbaya, kesho unaweza kuwa sexy as fuck. Wewe pia unakufa sasa hivi pia. Sasa hivi unaona watu wanadedi pia unataka kudedi. Unajua sasa ingine tukwangi serious.
Hiyo ni njaa, huyu nani njaa inasumbua huyo hata si kitu.
Wewe watu wanajinyonga job to serious, unakufa hapa juu ya njaa. Njaa kidogo tu ni chakula tangu saa 4. Hiyo tu inafanya unataka kudedi.
Ndio nilisikia pia kuna huyo mtu ya fulani alijinyonga, mlisikia hiyo story? Stano si ulisikia?
Mimi si kusikia ribaka hizo bana.
Hukusikia mtu alijinyonga juu ugali?
Na wewe ni Mluya.
Sasa kwa nini niko na information zote za waliunze ama?
Alijipata jo. Alifika kijani hivi akapata ati wife amespin gari kidogo. Akamuuliza nini tu? Akauliza msupa. Akauliza msupa. Ai. Ni.
Unaweza pata hata hiyo gari haikuwa kidogo bana. Unaweza pata ilikuwa big.
Sasa alifika kijani hivi akauliza msupa, ai, kwani leo tutadishi nini? Ai, msupa akamwambia si ndio hiyo gari. Akamuuliza hii peke yake, huyo mdemu akakosea akamwambiaje? Huyo mtu nje akatoka tu nje hivi. Akaenda kwa mto ra.
Acha niwashow kitu. Mimi nimekuja kurealize kitu moja eh. Unaona msee akijinyonga ati ama msee amemada mtu unasikia ati ilikuwa juu ya ugali. Haikuangi juu ya ugali man. Unajua hii life iko na mambo mingi. Siku ni 24 hours but unaweza pata msee ame go through a lot. Unaget? So kuna tu vitu mingi zimekuwa zikihappen kwa maisha ya
Sema ni 24 hours lakini ameteseka 23 hours.
ameteseka 23. Hiyo 1 hour akipata hiyo chance unapata. Alafu mazee mtaanza kutuuliza mbona tuendelee. Ni juu ya watu wako nyuma ya kamera mazee. Haikuangi sisi man. Haikuangi sisi.
Azimio Mruya unafanya alijinyonga juu ugali na ugali inatengenezwa na flour. Flour inatajwa na kizungu flour. Usikie mazishi yake sikumpelekea maua jo. Hatukupeleka flowers.
Hapo na umetumia akili.
Huwezi jinyonga juu ya flower, afu mazishi yako tukuletee flowers. Hiyo haiwezi.
Sijui maji. Check it mazee. Okay, the point, like the main thing, regardless of the jokes mazee. Mimi nataka muelewe kitu moja guys eh. There's nothing more important than life.
Maisha yako ni muhimu.
Mazee maisha ni man, nyinyi mnajua vile life ni tamu.
Unajua kuzaa mtu.
Ah, sijui.
Imagine uzae mtu afu ajiue.
Mazee, unajua
Uteseke ukimzaa
Unaweza pata ama
acha nikushow kitu mazee. Huu ukijimada, unajua acha nikushow,
Ushaiza mtu wewe, hujaiza mtu wewe.
ba
unajua sasa kama ukijimada, sisi ndio tutabaki hapa tukisikia uchungu.
walai.
Unaona?
Ushaiza mtu.
Unajua unaweza kuwa ni investment ya mzazi alafu unaiwaste tu, unajiwaste.
Si ati unaweza kuwa
Si ati wewe ni investment changu.
Kuna wengine si investment, wazazi ai hapana.
kama ujamaa naye.
Kama wewe.
But unajua tuliongea na mama yako, so we know
Wewe huwezi kuwa investment.
what she thinks about you. So wewe si nini?
Ikifika mahali mzazi wako anakupigia na reverse call, wewe si investment.
Hiyo iko fact. Anakuambia umenitupa siku hizi. Na sasa hivi unajua sasa bana tumefika place tuko for the year bana. Sasa wazazi badala ya kupigia kukuuliza unaendelea aje, wanakuambia umenitupa like ai.
Hakuya huko baro.
Achana hata na hiyo mazee. Unajua kitambo ukiwa mdogo ukiwa na shida yote ulikuwa unaambia mzazi, ulikuwa unaambia mzazi. Sasa hii badala ya wewe hata kumwambia, yeye ndiye anakuambia sasa hizo zako unajiwekea.
Sasa ni reverse. Hiyo ndo nakushow.
Hiyo ndio another reason kuna alarming rates za death. Alafu sasa kitu kingine mimi inanisumbua ni ya kumadana. Hiyo kitu mimi ni bambi hata kidogo.
Watu.
Imekuwa tunaishi kwa movie.
Achana hata na kumadana. GBV mazee.
Tunaishi kama movie.
Cheki man, acha nikushow kitu.
Kama ni movie sasa imekuwa live.
Kama una feel partner wako amekuboa, acha wewe ndo naambia hii kitu sasa. Kama una feel partner wako amekuboa, unafaa kufanya nini?
Kitu tunafaa kufanya ni kutafuta hiyo partner kwanza, afu tu discuss hii story, ongea na Stano.
Oh, sawa. Wewe fanya aje tu aje. Kama uko na partner na anakuboa, achana na yeye.
Na director, ambia director.
Unaona?
Enda mbali.
Naonanga director anaweza piga mtu kisu jo.
Zi, ambia mafans.
Pia Masambo jo.
Acha nikushow kitu.
Ambia mafans bana jo.
Angalia TJ, mama akikuboa, usimkule mbata. Unaelewa?
Nunulie kiatu ya bata.
Usimdunge kisu jo.
Aka simkute bata sembaye kiatu ya bata ama kwani
Si afadhali achukue tu bata yenyewe amchinjie.
Alafu sasa mko na ufala, mnauana alafu bado unaenda kujiua. Like
Man.
hiyo ni nini?
uko toxic kama uko toxic kama uko toxic kama uko buru.
Hiyo ni game gani? Hiyo ni game gani?
Same thing, upuzia tu ya wasanii mnaanza kumadana kwa streets. Nyinyi ni maumbwa.
Mimi niko
Vita unnecessary.
Mimi nakushow tu nyinyi ni maumbwa. Juu sai toxic hakujui ati mimi nakuja kukupiga juu umesupport Buru.
I'm staying toxic.
Umbwa.
I'm staying toxic.
Like mimi naona mbogi ya sahi, like hii generation yetu hapa mbele kaa tunadai kuona future fine. Tunafaa tuende kimoja. Kuna vitu zingine tunafaa tuanze ku avoid.
Ala. We wakubaba na ameonja bana. Nifanya nimeshtuliwa na Akbar. Ameonja ka kitu na ameconvert jo.
Azizi ilikuwa maji tu, no.
Ai.
They say water is yeah, holy wine, holy water.
Hiyo ni wine. Hiyo ni holy wine. Ndio nilikuwa na washow bana jo, twende kama timu moja. Unajua ujue nilikuja nika realize as far as tunadai gava fiti, pia si wenyewe tunafaa to show up, tuko on, unaona? Juu unajua itafika mahali bana tuseme to fail. Si wote tujitolewe lakini bado tu fail kama youth. Itafika mahali sasa kila mtu atakuwa anajing'ang'ania kivyake. Kila mtu anang'ang'ana tu ajisustain, like you just want to live.
Unajua kitu rahisi ni ati sasa mimi nikisema mimi nasema tukue kadi, si ndio?
Unaona?
Wewe unaniambia hizo story hazikubambangi. Ni sawa, sasa hii haikubambi, lakini 2 years later
Bana jo. But tuko mbele.
Inatu affect jo.
tu si wote tutakuwa tuna denki huko nje tu. Unajua hakuna kitu ya maana unakula, hakuna kitu ya maana unafanya na life yako. Hiyo sasa tena ndio unataka kujima.
Juu bro, nao tumepoteza ma youth man hii mwaka jo.
Unaona?
Siku hizi bana, kuna video bado zina resurface bana, tuna jam.
Tunapoteza man, tunapoteza mazee.
Mimi kwanza leo nimeona video zingine bana nikajam sana jo.
Tumepoteza ma youth.
Kuna video nimeona ule dem ile time ya maandamano.
Kajambo.
Unajua si wenye tuliparticipate tunajua hiyo venye hiyo ilikuwa ngori sana.
Mazee, kama uko na experience ya maandamano unajua.
Kuna video nilicheki ya ule mdem fulani, si ndio? Kuna dem fulani alikuanga ile time ya maandamano, alikuwa anaokolewa like ni doctor.
Ule daktari man, ule demu akiambia masanse mnaua.
Sasa hadi imagine wenye wanatupiga tear gas bado wanaokoa lakini bado wanajam, like wanamwambia tutaua wengi, like unaona, like hiyo video niliona leo hadi nikasema yenyewe nayo ni one time.
Anamwambia sisi tunaua wengine tukuletee.
Hiyo nayo si jokes.
Mazee, acha nikushow kitu. Sengine as much as uko na power leo, hujui kama utakuwa na hiyo power kesho. Na kitu iko na ni reality ni if we get into a civil war, hata kama uko na bunde, hujui kama utasurvive.
Bana hadi mayutu wanaingia kwa nini kwa forces bana.
Unaona?
Tutumie akili jo.
Mazee, kwanza sasa kama ni youth man unaingia, nimeona recruitment zinafanywa by the way.
Na uko polisi unajiona sijui ati GSU unakuja kuvuruka mbogia.
Unaona?
Hiyo ni ufucking.
Man,
Hii kitu inaniboni ati as in ma youth man wana dedi, alafu viongozi wetu wanatusiana venye wako na kichwa kubwa na wengine wame
Wengine wenye wanakula, wengine ai bana jo.
ati umekula sana.
mwingine asipari
Ushaona toa saa tu dai. Alafu wewe nikikuuliza kuko kadi unaniambia hizo. Kwani unajua nilikuwa nimepost hiyo shit, alafu kuna msanii kwa DM yangu ananiambia ati saa alafu ikikaa kadi alafu utamtoa. Kweli ndugu yangu.
Buda. Si tukijituma tunaweza watoa.
jitume, lakini na player ma youth man wananibamba juu unaona hiyo bidii wako nayo ya kwenda juu.
Mayuti tuko on.
Mi jana kwanza muone vida.
Mayouth tuko on.
Si walienda hapo juu walikuwa wameendea kadi alafu ati county commissioner anaanza kuambia stories za jaba.
Alafu anapata
Kila mtu alimwacha hapa akijiongelesha.
Na kuacha hapo kibanda juu nakwambia.
Buda walimwachanisha kibonga hapa di.
Unaona? Hiyo ndio rule tunapigana
Lazima tujue kitu kama hiyo.
Inafaa iko hivi. Sasa tubembelezi mtu kama tusikiza tukusikizi. Hiyo ni fucking, hiyo ni
maze.
Yeah.
ufala jo.
Huyu jamaa akitoka hapo hivyo anaenda kula fiti. Unaona? Anaevadingi tax, acha nikushow, anaevadingi tax, so huwezi evade. Unaona? Ana hizi ma deductions wewe unakata, uko na salary ya 30,000 unakata unabakisha 12,000. Hiyo shit haimu affect hata kidogo kwa sababu salo yake ni karibu mita.
Hata wasata wazi wengi wanakatwa do ngapi?
Unaona?
Juu bado wanapata pesa mingi.
Hata akikatwa ako na sitting allowance.
Hawajui.
Unaona? Maze sasa tusipoungana si wenyewe maze.
Wako na domos. Mimi nimejam na hiyo story sana.
Inaitangwa youth for youth. Youth for youth.
Nimejam na mayouth ufala sana.
Tuko kadi mbaya maze. So make sure uko kadi.
Mayouth tutokee si wote bana jo. Unaona vile tulitokea time ya maandamano tukaingia huko.
Tutoke hivyo.
Tutoke hivyo tuchafue hizo street
Man,
Hatuna tuibiwe tukijua tumevote.
bana.
maze.
Na wakiiba tunajua naye,
Just youth tena.
Na hakuna ati kura yako siri yako man.
wakishinda tunajua yeye na tumecheza mbaya tu. Ai.
Hiyo mchezo na kwanza hiyo niliona watu wamesema ati wana ban simu kwa polling station.
Tutaenda na hiyo kadi.
Hakuna hiyo upuuzi. Lazima nijue umepigia nani.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata masangu nilimshow. Ukipiga upuuzi tunadili na wewe.
Sisi wenyewe ni security yetu, juu hawezi tu protect.
Hadi sasa hii mali imefika mimi hadi naona nichukue tu ID ya mkoro wangu niende nyang'anya tu ID.
Ah, mimi mkoro wangu ako on.
Naambia mkora hadi tunaweka mkora kwa nduthi naambia tuende.
Na anacheza kiyeye, hakuna story zao.
Weka, wekelea hapo hivyo. Juu hakuna ufala tunabebana na watu this time.
Sasa sisi wote ni watu wakubwa, sisi wote tunateseka. So tukiachia sasa hivi ka chance hivi, sisi ndio tunaumia. Kama
Soma jamaa jo. Tafadhali.
tukue kadi.
Si tu mambo ya podcast kubonga tu hapa kuwaletea stories za kucheka. Vitu zingine tunahitaji sisi wenyewe tuchangamuke bana jo.
Youth for youth.
Tafadhali.
Youth for youth. Nani alisemangaje?
Lazima tuchukue kadi manze.
Siku yenye youth wataungana
Nimesema youth for youth nikakumbuka jamaa fulani walioshwa ati Vybz Kartel anakuja. Alafu akanipa. Wakwanza wakanipa pia. Ati mimi nachukua na demu yangu ndo. Nachukua. Kumbe ni shaputu fulani yako huko.
man.
Ako huko.
Lakini acha tu niwashow mazee. Masharp boy mazee, masharp boy pia nyinyi mmekuwa too much sasa man.
Lakini kila mtu sasa amekuwa sharp, lakini sasa inalingana na kiwango ya do yenyewe unapata kwa hiyo
Sasa
Lakini unaweza kuwa sharp lakini wewe ni uko branch jo.
sharpness.
Itabidi tuende kwa sharp aje.
Bado uko down.
man, acha sana.
Huwezi kuwa sharp kwa betting. Come on.
Unajua last
Huwezi kuwa na bet alafu unatuambia ni sharp.
Ati unajiita sharp juu umeuza Worldcoin.
Ai, hapana.
Acha ujinga bana.
Zi. Acha bwana.
Wewe ni nini shida yako wewe?
Wacha hiyo maneno bwana.
unajua mtu anauza Worldcoin ni better.
Hapana, wewe unajiita sharp juu umeweza kutuma USDT moja. Wewe hii ni sharp gani ya?
Umefanya KYC ya tuchuani unakuja kujiita hapa sharp.
Umefanya zile ati turn left, turn right, rotate your head.
Mazee umefanya turn left, turn right.
Sasa unataka tukuite sharp.
Ati smile bana.
Hujaambiwa
Wewe ni kijana una pesa uko down.
Blink your eyes.
blink your eyes, nod, alafu jite sharp boy, wacha mambo.
Ai buda hiyo shughuli. Kama hujapitia ngori wewe hadi.
Unasema nini? Hoja ambayo upige picha ukiwa umeshika ID yako hivi buda.
Kwanza kuna yenye nakwambia tukue na kofia. Sasa unaenda kwa jirani unaomba kofia.
Ati na kopi.
Unakuja unapiga picha nyingine.
Lakini nishaifanya moja. Acha niongee ukweli, nishaifanya moja.
Ai.
Hadi tulikuwa na nyinyi, tulikuwa tunaishi base fulani huko ilikuwa inaitwa Milimani. Mnakumbuka tukiishi huko jo? Sasa mimi ilikuwa hiyo ni actually ni Amazon yangu si ilikuwa down sana, ilikuwa kama tulikuwa tunauza sijui ni $18 ama ni 12. Sasa dated stuff ulikuwa unauza maswali za majuu zenye unafaa kuwa umesoma. Sasa tuko na hadi boys wangu wananisupport, ako hapo ameandika majibu na pepa. Sasa mimi niko kwa choo hivi juu ndo kuna mwangaza fiti juu anakuambia background lazima ikuwe on na ikuwe fiti. So madam ananiambia, ananiuliza swali ya kwanza, boys wangu ananiwekea hapo jibu, so mimi niko zile za naangalia simu but sasa ngori najua ilikuja wapi? Ule charger alituosha jo. Account nikaunda tu Amazon fiti jo iko on.
Na lakini kwa watu na hujaoshwa shit.
Ule charger akatupiga.
Hiyo inakuwaga mistake.
Si ndio?
Kuna wase wanapiga hii shughuli ya nini na wanaipiga fiti.
Wazee
Ni kweli lakini tusiite yao sharp.
Crypto kuna wase inawalipa.
wase na wao ndio na
Lakini
Kuna wase
show watu.
tusiite hiyo sharp.
Eh?
Wewe
wanakula fiti though.
Hiyo ni sharp.
tusiite hiyo kitu sharp.
Maze mimi nikikuosha wewe niite tu sharp boy.
Sharp kweli.
Ukirudi kwa DM yangu after nimekuosha, niite sharp boy.
Mimi nikiosha watu kama 5 hivi.
Usikuja hapa kulia ati bro, bro umeniosha. Ah ah.
Hiyo text inakuwa na uchungu.
Kwanza wale watu wanakuoshanga na anakuja na anakuconfirmia like
Hiyo text inakuwa na uchungu.
Acha sasa nikwambie.
Ati umeniosha?
Unaona?
George. Alafu anakuita G.
anakuambia relax man.
Maze nakuita G man.
Alafu anakuita G.
Anakuambia chill G, ni nini relax man.
Ati sasa umeniosha? G.
Sasa acha niwaambie.
Inakuanga hivyo, anakuambia inakuanga hivyo.
Acha sasa niwaambie.
Na akublock. Unashinda umetuma tu message.
Unaona tu status.
Unaona status zake venye jamaa ako on bana, kumbe ni pesa.
Ako Naivasha, sasa niwachapie maze. Unajua last week ilikuwa Vasha. Hmm? Man kijana amekuja huku mtaa aka convince watu akamwambia mazee ni aje? Nawapeleka Vasha. Sitaki pesa mingi.
At
Nataka pesa ngapi?
3000.
Oh, tatu.
3000.
Okay.
Gari si ndio hii? Si mmeiona gari? Gari ndio hii. Si unanijua?
Inaguruma.
Si mmeona gari na guruma?
Sijai kuosha, si ndio?
Si, bro, mimi nimekufanyia kitu mbaya kweli bro? Nimekosea man.
Leo tatu.
Si, tatu pia ni pesa kutaka kutoka.
Sawa. Nitakuwekea by Thursday.
Sina, siwezi kutoka, si ndio? Sasa tufanyaje? Na niko na gari ya kwanza ishaja by the way.
Okay.
Sasa ni ya pili.
Oh.
Tuli?
Acha nichie.
Sasa mazee, nakwambia ati mimi sijai kuosha man. 3,000. Siwezi kuosha, si gari ya kwanza imejaa.
Niko na mademu.
Bro, sasa acha nikushow kitu. Unaona gari ya kwanza? Nusu ni mademu. Unaona? Nusu ni? Hapa hivi already kuna watu watano. Unajua na wote ni nini? Ni mademu.
Mimi natoa hiyo 3,000 juu.
Unasema aje?
Nipe namba.
Yes, kijana amefanya hivyo kweli. Kila mtu gari shajaa. Tatu zime gari imechrome fiti. Vasha si ni Friday. Inaanza Thursday lakini yana mimi nawapeleka Friday. Unajua kwa nini nawapeleka Friday? Juu saa tano ndakuanga the main day.
Yeah.
Unaona saa tano?
Saa tano ni mbaya.
Saa tano inakuanga mbaya kwanza. Unajua saa tano kuna masharp boys, kila mtu sherehe iko.
Yeah, mademu, ma TikTokers jo.
Mimi nilikuwa Vasha last year. Si mimi nilikuwa Vasha. Si mimi najua.
Mimi si nilikuwa huko jo.
Sasa ndio bwana kusho. Wewe ni amini.
Nakuamini jo.
Asubuhi unapiga simu ya kwanza. Yo bro, mazee baadaye si ni leo mazee tunatoka saa ngapi? Kidogo tu bro, kidogo tu.
Kwanza kitu inanikasirishanga, anachukua hadi anakushow.
Bana.
By 4.
Anashika simu kwanza.
Ya kwanza atachukua, akwambie by 4
Ya kwanza anachukua tu, anakuambia kidogo ni confirm masaa exact. Ukipiga ya pili anakuambia man, naona saa 9 naongojea Juveras. Tutatoka hapo in 30 minutes. Usichelewe bro, usichelewe.
Usichelewe jo.
Maana unajua kuchelewa dereva ataanza kunisumbua. Hata unajua ukai sana. Saa 7 unaanza kumuuliza umefika. Umeipiga simu inakwambia line busy ya kwanza. Una assume ako kwa call.
Ile kwanza ni kimekatika.
Inaingia kama imekatika.
Una simu amepiga yule jamaa na confirm na yeye.
Una assume kuna dereva hiyo anaongea. 20 minutes later bado napiga. Unajua hapo sasa bado hajakuhit.
Unajua sasa ushaoga. Hiyo ndio noma.
Ushaoga. Kuoga ni kusema nini? Umebeba nini mbili hapo hivyo, ushapaka marashi umeteremka.
Kuna hadi manguo buda.
Ushaachia mbogi yako, muro wako mwingine kia nyumba.
Ushaambia more mazee, sikii man sasa mimi.
Umetulia hapo nje.
Mimi niko Vasha weekend mazee, si link up mazee, ta link up. Masaa mbaya, masaa mbaya.
Hadi kuna chakula ni macha naona ikiharibika, unaweza kula.
Alafu by the way, check. Unachiki? Unaona? Usisahau mazee, usisahau hapo hivyo.
Kuna mahali naenda, hiyo chakula inaweza haribika na sitaki nipate imeharibika.
Sitaki kuharibika. Food haiwezi haribika man. Nilikuwa nimebeba avocado man. Isiharibike.
Wow.
No, isiharibike. Isiharibike. Situfanye hivyo, usifanyaje?
Imagine kinoma ndo dishi hiyo phone.
Sita? Tutadishi dishi, alafu wewe utacheza kwa tu sawa? Keja iko on, wewe unaweza fanya mambo yako mazee.
Wewe jibambe tu.
Ndio.
Jibambe.
Unajua saa 8 ilifika kijana anapiga simu tena.
Hapo sasa ndo inaanza kukuhit.
Inaanza tu kukuhit mdogo mdogo man.
Hapo na unajuanga unajua kama ni mtu mjanja unajuanga hapa na nishaoshwa mapema.
Hapa nimeoshwa.
Unajuanga hii nani sabuni.
Hadi unamtext ile G G G G G.
Hey.
Yo Radaji, unaona take mbili. Kidogo kidogo blue.
Vijana hiyo na wewe.
Na hakuna reply.
G tunaambia tu kweli. G G G.
Kijana.
Tu niambie tu umeniosha ama
Kwani umeniosha bro ama G?
nilijua tu kwangi moro wangu. Ai, bwana.
Unajua shosho yangu.
Man bro, nimekopa ido nikutumie bro, maze umeniosha jo.
Unajaribu hadi kuhurumia wapi?
Niko na hadi sina wazazi.
Sasa lakini
Unajua na venye hadi nilikuwa nimwambia huyu jamaa namrudishia nikitoka huko.
Unaona mtu akishakwambiana wazazi na bado umemuosha. Maana wewe una moyo.
sasa unajua huyu jamaa alifanya nini? Yeah?
Hiyo ndio ilikuwa ya dhambi.
Huyu jamaa alingoja saa 10 exact on the dot. Akawatumia. Unaona ile ya I love Naivasha. Yeah? Hiyo picha.
Ile inakuanga ile picha fulani.
I love Naivasha.
Kwa status.
Unaona tu imekam.
Hey, na wale wa jamaa wanapostingi tu.
Na ana mambo mingi.
Based on a true story.
Ai ndugu yangu watu walioga last week man. Watu wameoga. Gari mzima by the way sawa kuenda. Lakini si poa man. Msana nataka kwenda Vasha, nataka kujibamba kidogo.
Hapo ndo unasikianga sasa mtu amekuzia kufanyia mbaya. Juu ulifanya pia ulimfanyia mbaya. Hapo hata tunashindwa kukutetea juu ya hiyo story.
Maze.
Watu mi venye naona maybe Protea haikuwa na maji. Sasa jamaa akaona waoshe.
Ni aga.
Unajua wewe ni among the few people.
Bado watu tunaenda hivyo, unaenda hivi. Tukienda hivi, unajaribu kupeleka inzi hivyo,
Wewe ni among the few people hii country tunafaa tu ku.
Mbona mtu akuoshe?
unapeleka hivi.
Mbona mtu akuoshe? Kwani wewe una shower ama barada? Kwani mna maji? Si ujioshe. Unaosha.
Lakini by the acha guys niwashow kitu.
Lakini hakuna mtu hajaioshwa.
Kuoga nao lazima uoge town. Lakini acha niwashow kitu man.
Kuoga ni lazima.
Maze hiyo Vasha man, kuna tumekuwa hapo hivyo nikaangalia hivi. Kuna vitu mbili nimelana. Inasoma boy na inasoma dem. Nianze na nani? Hizo zote ni mbaya, zote sisi hakuna moja hata mwenye ni mzuri.
Anza na madem ndo tumalize.
Na acha nianze na maboy, ya madem ni wasi.
Okay.
But lakini cheki majamaa, hata kai ni mwanaume mazee na mori wako ndiye ako na gari nini nini, wewe umebebwa tu mazee. Hey, tusikubali kutumika tu fua bana.
Mademu kwa assets.
Unatumwa tumwa tu ati cheki cheki. Ndio tuitie wale mademu. Na unaenda.
Sasa ukikosa kwenda
Ukikosa utaachwa.
Sasa si utaachwa huko.
unasema nini wewe?
Utaachwa Vasha buda.
Utafanya aje?
Lakini tuko na standards majamaa.
Na hiyo ndio kitu niliona jana madem, kuna dem fulani alipost na tukadiscuss shit na yeye. Alisema pia maboi pia tunapenda maboi wako na do.
Mazi kumbe tu pia si ni masimp tu kumbe. Kijana
Hiyo kitu si ati tunapenda.
Eh?
Hiyo ni no.
Hiyo si admiration bro. Bro ni kutume jacket kwa gari yangu.
Nimesema, okay, sisemi ati tunawapenda ati kuwapenda.
Like ile kupenda penda romantic but
Sema unapenda kuhang out na mtu ako na do. Hiyo unasema maboi pia tunapenda maboi wako na do.
like si ndio?
Utakataa kukaa na msako ako maziwa
Siwezi kataa.
Unaona acha nikushow kitu.
Siwezi kataa.
Unaona admiration ni hiyo yenye unataka kukaa na huyo jamaa.
ndo ulale.
Sio eti akutume jacket.
Oh, si ndo mimi nakaa nayo ndo unibaie pombe, mimi sitaki kulana anything.
Mimi nakaa nayo ndo nifaidike na do yako na vitu uko nazo.
Bro. Sasa wewe ni hao masi
Mbona
Hiyo.
tunaongelea.
sikuonyeshe penye anatoa maziwa?
Exactly. Wewe mbona sikuoni?
Sasa ndo reason
Wewe sasa unataka kunini?
Si ndio hiyo sasa unajua nini? Nikikaa nawe uko na do hata utajam na mimi.
da uongo.
Uone ukiona nakutegemea sana utafika mahali uanze kuniambia boys bana, unajua pia inakwanga hivi, unaona?
Ni watu una associate na wao.
Exactly.
Hivyo sasa unajua unaona?
Lakini sidhani.
Ni pia kuna watu wenye unaweza hanga. Mimi siwezi kuja kukuuliza unatoa do wapi. Mimi nao kama tunakata mimi acha.
Unajua kuna watu hawezi kuuliza tunatoa wapi pesa.
Na utakuwa na do kesho pia utanipigia simu.
Unajua kuna mtu ukimuuliza hivyo ndio beshte imeisha.
Si hivyo.
Ubeshte inaisha.
Mimi na wewe jo.
Sasa basi si best yako. Hii ndio unapo understand, si best yako. Unaona?
Lakini unataka kukua babeshte na yeye wewe.
Kama we
Wewe unataka kukua mabeshte.
Na wewe unadai kuwa beshte wake.
ndio hiyo sasa wewe unaona yeye haisema huyu ni best yangu.
Hiyo ndo mimi naingilia. Lakini unajaribu kusema ai huyu unajua huyu jamaa anakuanga na hivi Wewe unasema nini wewe?
Lakini wewe ukiulizwa unasemaje? Ah, huyu ni more wangu. Unaona?
Huyu jamaa tunatoka naye wapi?
Ni boys wangu. Ah, si acha nimshtue.
Ai.
Ni kwa nini? Unajua wase.
Atukika hivyo na hate watu juu ako na doa ama ako na magari. Muda uko na shida kubwa sana.
Bado uko chini. Unafaa uone therapist.
Uko down. Ukihate watu ati juu ako na gari wewe una. Ati sijui una jam juu mtu ati boys ati wanajionanga buda wewe ndio fala buda.
Unafaa uone therapist. Anajionanga nini? Acha ajione. Mimi kwanza mimi kama mtu akona do akona do. Hiyo ni kitu tunafaa tu accept. Na ndo mademo anasema ati sasa udem kitu penye alinikasirisha kwa hiyo argument, alianza kuniambia hadi men basi kila every man is gay.
Hiyo ni ufala.
Yeah, hapo kidogo
Hiyo ni hate.
Alisema hivyo nikamwambia mushkila juu sisi mimi
Mushkila.
Mushkila bana, mimi najua wewe si gay.
kama nakupigia mwenyewe tucheze. Ikifika base umeniambia tumeshakunywa hapo unaanza kuniambia ati tuende hivi jo.
Eh? Ai.
Stop.
Basi acha niwashow kitu mazee.
Hata huwezi fika kwenye tunaenda.
Unajua unafaa understand kitu moja.
Kuna discussion hapo hatujamaliza.
Mazee.
Hiyo discussion ya maboi kwa admiring.
Unajua kuna difference ya kuadmire na kuwa simp. Una get? Wewe uko tu hapo juu, hakuna value una get. Unajua ukiadmire, unaweza kujaribu kuonyesha unaweza bring something to that guy. Unaona mtu ako na gari. So, of course ako na kichele yake. Unaona? Wewe una shit. So inamaanisha hauna shit, kubali kama una shit. Unaona kama una shit, jaribu kutafuta kitu yenyewe unaweza add value gani kwa huyu jamaa.
Jaribu kutafuta shit.
Unaona?
Sasa wewe wiki nikuulize.
Si ati una kuja ati cheki, mimi
Tafuta shit
Wiki.
naweza kama na madem.
kwanza jo.
Wewe niambie, uko na nini? Mtu ako na gari, mtu ako na bima, mtu ako na business, mtu ako na ganji zina flow. Wewe kitu ushaifanya ya maana inaingiza do ni hivi vitu za online. Hata uko sure kama zitakuingizia do.
Ya kuverify KYC.
Hauko sure. Wewe utaambia nini huyo jamaa yenye unadhani like yeye ana undo daily like on like kitu kama kwa siku.
Sasa si ndio hiyo buda, mna exchange ideas.
Unaona?
Exchange ideas.
Kama hauna
Unaweza kuwa mjinga lakini usikose idea. Unaweza kuwa kuna idea but hauja actualize juu hauna funds ama hauna kitu fulani.
Unaweza pata hiyo idea unampea
Tunadanganyana, usiku tunadanganyana kwa hii base.
intellectual capacity intellectual capacity.
Zi.
Tunadanganyana juu watu tunakuanga tu na
Acha nikushow kitu.
labda ile idea unampea alianza na hiyo idea.
Si ndio hiyo sasa, si hapo ndo mna build up kutoka hapo.
Acha nikushow kitu. Acha nikushow kitu. Sasa ndio maana unaona ngese nyoja jamaa anasemanga money attracts money follows money.
huwezi kuwa na idea na una shit.
Unaona?
Maybe.
Haimaanishi ati lazima niko na gari na huyu jamaa ako na gari ndio tuko marafiki. Mi anaweza kuwa muone yenyewe niko na ka idea kingine kabaya sana hapa hivi yenye anaweza invest ama anaweza fanya shit nayo.
Yeah.
Una get?
But unaonanga kuna wase wenyewe wana prefer tu si wako na do wewe una, but wanadai tu kufanya tu poa tu.
Sasa si ndio hiyo? Hao ni wasee wenyewe.
Wewe unawafuata tu wanakulisha.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Ndio vako za ati tunachanga afu nasikia amekwambia aje.
Zi.
Ah, wewe acha wewe, huyu mimi niko
Wewe
Ah, wewe tulia tu.
na huyu.
kuja na mademu.
Wewe tulia tu. Wewe kama na mademu. Unajua ni kwa nini?
Huyo sasa unajua huyo.
Sasa juu anajua hiyo ndo value unampatia.
Exactly. Anajua una shit kwa life. Wewe kenye unaweza kama nao ni wasichana.
Uko na shit, uko na mademu.
Lakini mtu
What the fuck unaniambia nikuja na mademu afu unaniambia sina shit. Wewe si hujaoa mademu basi. Wewe kuja na wao.
ako na weakness moja.
Zi.
Niko na maziwa, niko na ganji.
Ni ati acha nikushow kitu. Anakusaidia ni ati akileta madem, wewe utaachwa bure.
Hata leta mademu.
Bro, acha nikushow kitu.
Hakuna.
Kuna mafio wenye hawezi leta dem, lakini yeye anajua nikisema hapa naleta madem wangu na nina kila kitu hapa hivi.
Ama ataleta hadi demu yako.
Atakuja na manzi yako na utafanya shit.
Buda
Atume hivi na amepura hivi.
Funny enough, okay, kidogo niseme kitu lakini acha niache.
unaweza kuwa umesota but lakini uko na skills zingine zenye mtu ako na doa hana.
Hiyo ndo
Unaona, unaweza kuwa umesota na uko na skills zenye mtu mwingine
Exactly.
Nimekuja
hana.
Ndio nasema.
kugundua hao jamaa wako na hizo magari wanakwanga chini.
Kuna vitu tu wako down yenye wewe uko juu mwenyewe huna.
Wako down juu,
Unaona?
Si ndio?
unajua? Unaona watu wa magari wako
Ndio hiyo.
Ai.
down, unajua wako down juu ya nini? Hao watu wako na nini? Wako na mademo wanakuanga wako chini sana kwanza. Nimekuja kuona hivyo. Juu utapata mtu ako na gari, ako na nini, ako na nini, lakini ikifika hapo kwa shughuli ya mademu, kidogo anapigwa chenga.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Nikushow kwa nini?
Ama witness, mimi nishaipigiwa na mmoja akaniambia nimpelekee mademu.
Najua ndio nasema aje. Unajua kwa nini?
Juu niko na Madem.
Hiyo uko nayo, lakini unajua kwa nini ako nayo nini? Kwa sababu umse value yake ashaiweka hapa juu. Ana feel like mimi sifai ku put effort kupata dem. Una get?
Na mbona basi unataka nikuje na madem?
Ndio maana unajua dem anakam at the moment dem ashajua akona gari, akona nini. Huyu dem ashaji give in. Una get?
Sasa unataka kusema sasa ukidai demu ni unatu gari.
We, wiki, nikuulize wiki.
Ukiona gari sasa unaokota dem. Hiyo ndio maana kwa nasema niko na vitu mbili za kuongelea, maboi na madem.
Wiki. Wiki.
So nikifika kwa madem, madem kwanza ndio ilinibo.
Wiki nikuulize, apart from kuflex. Wewe unatafuta kuwa na do na gari juu ya nini? Apart from kuflex.
My personal gain. Personally mimi nataka gari juu ya my only thing.
Wewe ukiweza nunua gari saa hii, kitu ya kwanza utafanya nini wewe?
Mimi nilisema kitu cha kwanza nikifanya nikinunua gari ni kulala ndani.
Utafanya?
Nalala hapo ndani kwanza.
Mimi kitu yafanya na unajua mimi nafanya nini?
Zi, wewe utachukua hiyo gari uende space actually, ama utaita mademu wawili wenye wanakuanga wamekubamba.
No, sitaenda. Iwezi. Acha nikwambie tu kweli.
Mademu wenye unakuanga mwanani wako on. Lakini sasa
Lakini haiwezi fika bei ndio.
Unaona, acha nikushow. The
Wabebe.
hiyo ndio kitu utafanya kwanza.
following day naweza fanya hiyo. The following day. Lakini siku ya kwanza nanunua gari.
But hiyo itakuwa among the priorities zako za kuwa na gari.
Haiko kwa priorities among the things I'll do.
Wewe unacheza bwana.
Mimi nikishika gari kwanza naenda nabeba mamangu kwanza. Namweka tu hapo.
Sasa hiyo ni part of that.
Inafaa.
Hiyo iko
Unaona?
Beba nini wewe?
on.
Ai, mimi nabeba madhe.
Hiyo ni part of that, but after hiyo juu
Una get?
Ai, mimi nabeba madhe jo.
lazima.
Lakini ni kitu iko.
Juu lazima.
Enda na kukunywa jioni, but
After hiyo.
Kitu iko ni juu wewe ni youth man, una get?
wacha nibebe madhe kwa hii gari.
Kama uko na msupa utabeba msupa wako. Una get? Kama hauna, ukishamaliza kubeba madhe, the following morning
Na mimi huyo msupa zi.
We.
utaendea utaanza kusaka mtu.
Si kila mtu beba msupa wake na hiyo gari.
Huyo msupa simbebi.
Roho safi.
Na cheat.
So unataka kuniambia tuko na magari
90%, acha nikushow
Unajua kwanza sibebi
nimeona.
kitu.
msupa wangu na cheat.
Mimi nilikuwa Vasha. 90% ya watu walikuwa Vasha na madem. Au madem si wao.
Hawakuja na msupa wao.
Exact. Ndio maana nakushow hii gari au bebi msupa wako.
So unaona?
Mimi kwanza nimekuwa nateseka na wewe, mimi siwezi kubeba saa hii.
Mimi niko na mori wako na gari, sijaiona manzi yake kwa
Wapi wewe ni mbwa eh. Sasa wewe watu
Siwezi
hiyo gari.
hufai kuwa na demu, don't deserve a girlfriend.
kubeba saa hii. Siwezi kubeba saa hii, nimekuwa nateseka na wewe na kubeba na nduthi, halafu sasa niko na gari nataka bado nikubebe.
Sasa si amekuvumilia ukiwa na nduthi.
Chill. What the fuck zi?
Aenda saidie mwingine agro.
Hiyo attitude.
Ati aenda tafuta mwingine nduthi pia.
Anasaidia agro.
Amrudisha kwa gari.
We.
It's so expensive. As in, ni gari sana.
Aizi.
It's so expensive. Gari sana hiyo.
Wewe ni mjinga mbwa.
Ni gari sana. It's so expensive. Mchana tuko na gari ni gari.
Ati aenda tafuta mtu mwingine wa gari.
But unajua tunachukulia kitu lightly, but it's a thing around hapa hivi.
Ni kitu
Bana jo, ni kitu inafanyika jo.
Nilirealize ni kitu ingine kubwa sana because maboys tunasim sana kwa maboys wako na gari, alafu sasa madem pia tunatumiwa vibaya sana na wako na gari.
wewe uko na gari uko on.
Bana, mademu tunatumia sana na
Because
Uko na gari jo.
watu wako na magari.
personally kuna msanii alikuwa mbele yetu, eh? Kwa jam alishukisha dem akamwacha hapo hivyo.
Shuka jo.
Unaona?
Hii gari uendi tena.
Probably ni juu ya kitu dem ama dem alikataa kufanya kitu yenye alikuwa anataka. So anamwacha hapo hivyo.
Ai.
Unaona?
Ai saa ai.
Akajam juu alikuwa kwa jam.
Kuna msupa ameni text.
Unaona? Si feel like hata kama ni dem, maze kitu ya kwanza
Mi
Mimi niko sure alikuwa na watch Jim Jam.
wewe ni mrembo. Alafu umesikia? Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, uko na akili.
Na kwa na makeup.
appreciate mademu wenyewe.
Ah, tulia, siri za makeup acha.
Huyu msichana si alikuwa na makeup.
Unaona?
Mi appreciate
But pia siwezi sema huyu jamaa, okay, sijui jamaa alifanya nini. Unaona? Una appreciate nini pia wewe?
Na appreciate mademu wenye wanaweza enda klabu wajibaie pombe yao bila kutaka boys akuja kubaie.
Hiyo meza usiende kurombosewa hiyo meza wewe.
Utapigwa bare.
Usiende kama msichana ameingia bukla na wamejibetei, usiende hapo ati unataka ati unataka ati
Si ndio nasema? Uzai leo na mademu wanajibaianga pombe wenyewe. Like hata
Au
wako but usiende kuomba
wanakuja
wako.
hapo ati unataka ati nini.
mnachanga lizi, hata tuongelee wenye wanakujanga na mnaenda nao na wanachanga do.
Mnaenda kimbogi na mnachanga drink.
Like sasa ajiconsider ka dem.
Aka tumechanga mimi na unafondi rombosejo.
Zi, kwa unajua anakuwa message ya nini?
Ai tumechanga na wewe wite hii, wewe mbona hukuenda uchange na wasichana wengine huko kama hutaki kunidansia?
Sasa pia wewe mbona ungenunua pombe peke yako na kuja akurombose?
Nimenunua na wewe juu nilikuwa najua.
Si ungembaia pombe ndio akurombosee.
Exactly, ungembaia.
Ai si amechanga. Kwani nimemforce?
Sasa pia amefanya kitu wewe umefanya.
So which means mko equal.
Hadi wewe unafaa umrombosee basi akidai.
You exactly, hadi utamrombosea.
Siongei, sisi tunatii.
Ai.
Ah, si ndio?
Ah, basi kama mtamromboseana ni sawa.
Kama ni kuromboseana hii ni even.
Kwanza mademu wachuko wanaromboseana aje kwa klabu hiyo.
Bana jo. Ni venye hakuna wanaume kwa klabu siku hizi. Hadi siku hizi bana hizo form za sasa hii mademu wengi ndio wako
Kwa function saa hii madem ndo wako.
But madem ndo wanarun kila mahali.
bukla. Hadi nilisikia kuna mse fulani wa klabu.
Roho safi. Hadi Vasha madem walikuwa wengi kuliko maboy.
But then nilisikia kuna klabu fulani mtu aliteta ati watu wamejaa, ni mademu wamejaa. Akiangalia profit ya meme hiyo day iko down yenye hata hajaiona. Kumbe ni mademu walikuwa wamejaa bukla na hata hawajabai pombe like ile.
Acha nikushow, unaona kuna watu make profit kama unaona unaweza enda bukla bedhu ubebe watu wenye wanakujanga, wanakuja na manduthi, wanakuta jambo huko wanaanza kufanya zile. Huyu mtu anakota do. Huyu ukicompare huyu mtu na mwenye ati book yake imejaa mashote wako hapo wanapiga picha na mzinga moja ya KC.
Local, unajua mtu amekuja local anaweza kuambia umake do sana kuliko hadi hawa wa bukla big.
Baya, huyu mtu ana make do hadi asubuhi.
Zura
Lakini ndio unaona, acha nikushow, unaona ndio kwa wito wa local. Kuna course moja ndio naona funzwa jana. Kupea mtu pombe kwa mdomo akitingika. Juu kuna kujanga watu wenye akikosa kutoa rock anaweza dedi. But sasa shida haezi kunywa, haezi shika tei yeye mwenyewe, azinako anakujani anatingika hadi mdomo. So niona madem jana wanachukuliwa, so interview ilikuanga mtu anakuja akitingika tingika hivi afu sasa unafaa umpe tei sasa.
So jamaa anatingika yeye na act tu.
Yana haki sasa unaenda hapo kwanza wewe kazi yako mimi ni wewe ni kutingika. Alafu dem anakupea tei. Usikii mimi nitingika jo.
Nilikuwa najua.
Ai, sina party buda, na party ni kitingi.
Eh, sinajua. Hii story ulikuwa unaisema juu. Hiyo yani main point ni ulikuwa umeendea pombe.
Unasema anajaribu kuprove ufala alifanya
Unajaribu kushow vile.
Unatingika hivi buda, unapotea hivi buda.
kutingika huko.
Sasa mimi nilitinga ile excess, analipia mimi. Ilikuwa on vibaya mimi wazee, nilisikia kitu.
Ndio unajua vitu zinakufanyanga huko on.
Nilikuwa nikupigia simu jo. Nilikuwa nikupigia simu kajua nikaona unakunywa tei.
Lakini mazee na understand mazee value ya kila msee inakuanga na vile unamwangalia.
Si ndio?
Umsa ako na V8, of course value yake iko huko juu. Lakini usikubali akutreat kama mbwa.
Si ndio mtu asikubebe ufala juu ako on.
Usikubali mazee mademo alikuwa anaachwa cause unaona na unashangaa tu ama ukiangalia wase wanatembea, mademo wanatembea ni wengi.
Unatreatiwa vibaya na mtu ako na vitu.
Na wakikuja hawakuja wakitembea. Hawakuja unajua kwa nini?
Ilikuwa mbaya. Watu wa nduthi hiyo siku walitoka sana.
Huyu jamaa akisema bwana cheki, mimi niko na mademu mwingine. Hakuna kile utadu. Wewe kama dem na gari ni yake, yeye ndiye amefuel, amekubeba, amekubuyia food.
Na gari ni yake jo. Pesa ni yake jo.
So in short tunasema kama mnaenda
Una get?
Umeacha boyfriend yako
Kitu ya kwanza ni
shughuli kaa hiyo, ungekuwa umetoka kitu hauwezi achwa.
kushuka.
naona, acha nikushow kitu, ukiaitoa pesa huwezi achwa. Ndio maana nakwambia wewe mwenye unataka kusema ati demu akimchanga naye do akrombose. Pia wewe akimaliza tu kurombose hivi, geuka.
Nageuka.
Inama hivyo hadi
Mpatie chako.
Ai buda, acha nipatie hiyo.
wewe mrombose.
Kwa sababu nyi hapo nyi wote mko equal.
Ai, kwani ni kesho? Mi bora pia anageuka. A win is a win.
Unaona? Juu nyi wote mko equal. Lakini uki not unless huyu jamaa kama unafeel jamaa si boy wako.
Si worth it.
Si worth it wengine.
Jitoe tu bana, acha kuwestia mtu time.
So wiki anasema kama ni umebai mzinga huyo dem anafaa atoa kama.
Oh, sijasema ati anafaa, but acha nikushow kitu, nikuulize swali.
Like unajua
Mimi nikikuja nimekuja nimekubuyia drink, nilikubuyia juu ya nini? Wewe kama demu unafaa kuwa unatumia akili. Unaona? Same way ati tumeenda Vasha na nimechukua Airbnb. Nimechukua BNB ndio tulale pamoja. Ati
Imagine
nashangaa
ndio tulale tu vizuri.
mwalimu
Zi.
wewe si sister yangu, si mama
tutadaizi.
Wewe si sister yako, wewe si mama yako, wewe si relative.
yangu, si relative. Ay, come on man.
Umsa amechukua BNB ndio anataka mfanye Kenya, anataka mfanye hapo hivyo.
Azijo, I have a boyfriend jo.
But lazima muelewane kwanza though.
Wewe sasa wewe unataka kuniambia sasa hiyo masaa tukitoka huko penye tumetoka, tumefika Vasha tuko kwa BNB, ndio unataka kuniambia sasa usiku tuko na boyfriend.
I miss niko na boyfriend jo.
Ndio nasema
Wewe hukuniuliza, wewe uliniita tu.
Ukitoka
lazima muelewane by the way. Wewe pia huwezi ambia tu mtu kuja tuende na hujamwambia itakuwaje huko kwenye tunafika.
Na jamaa unaenda kumfanya, unaenda kumfinya.
acha nikushow kitu. Sasa hivi sana nikuulize, unaweza kubali msee akupeleke mahali bila wewe kumuuliza mnaenda wapi?
Naivasha nani atakataa? Demu gani anaweza kataa kwenda kupelekwa Naivasha?
Ndio hiyo sasa, hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida ya issue ni unataka kwenda place yenyewe mwenyewe huwezi afford na una expect iko free.
Like but ni poa kuwa direct.
Hakuna mtu anakufanyia shit, hakuna mtu anaweza kufanyia shit kwa hii life for free.
Mimi na prefer tu uambie tu mtu kweli. Yenyewe tunaenda lakini sasa hivi ndo itakuwa.
Ni juu ana assume unatumia akili.
Yeye ana assume anaona ni kama wewe ni gentleman. Unajua wiki pia wewe ukiweza fanya hivyo demu anadhani wewe ni gentleman.
Acha nikwambie kweli.
But huyu jamaa akimfanyia hivyo atajua huyu ako na plans zingine tofauti.
Mimi si acha niko mimi nakanga gentleman, I appreciate that.
Kuna watu tofauti tu like ukijua huyu nayo hawezi kupeleka bure.
But acha nikwambie kitu. Huwezi kubali kusema ati mimi nakaa gentleman na ati nimekubeba nikakupeleka ulevi, ati una expect ati ilikuwa tu nikupeleke ulevi nikumaliza nikupeleke.
Sasa unapeleka kwa wasichana huu mwewe wakilea.
Unaona? Hiyo ni different. Si mimi niliwaleta, mimi nawasaidia kurudi home.
Wewe unasema
Sasa wewe unaona wanakuaminia. Like sasa assume ni hivyo.
Kwa sababu unaona? But mbona hajaenda na ule msee alimleta? Swali ndio hiyo sasa. Mbona hajaenda na ule msee alimleta? Kwa sababu ashajua, alikuwa anajua before hata atoke kwa nyumba. Huyo msee anajua kisha leo atataka kufanya kitu different. Unaona?
Tusifuatane na watu.
Unajua ngori ilikuja kwa watu wenye walienda Naivasha wakaiva na wana sha.
Mnaweza kaa t-shirt tuachane na huyu jamaa baki hapa akijiongelesha hizo upuzi peke yake.
Walienda Naivasha.
Okay, so watu wa maana wanajinyonga huku nje na kuna tu mang'ombe tu hapa.
Kama hii fala hapa. Yenye haina shapia.
Imagine ati unaacha boy wako kwa nyumba maana unaenda Naivasha, lakini whatever mfanyangi.
Lakini madem pia uko wanoma. Lakini hata wewe mwenyewe ni mjinga ukiambia mtu hii season wewe kama ni mzanja demu akwambie kuna venye sitapatikana kutoka Thursday hadi Sunday.
Unajua sasa acha tumalizie
Eh?
Siku hizi hata wasemi wanaenda ushago mzee.
story aje.
Sasa imechange.
Anakufichi, akuficha na kushomina na Naivasha.
Sana kwa Naivasha.
Ana hata zile vako za kitambo ati naenda ushago kwa shoshi na hakuna stima. Sasa imechange, sasa kwambia ukweli unaenda Naivasha.
Sasa sahii tumemaliza Naivasha, tunaingia Summer Tides. Na sasa Summer Tides inakuanga way bigger than Vasha.
Na kushomani usiku mimi naenda Vasha.
Unaona? In terms of the amount of girls going to it.
Naingoja sana.
Unaona?
Naingoja sana.
Unajua kuna wenye wanaendanga Vasha juu ya maboys kama mimi nataka kwenda kumeet na masharp boys huko hivyo. Tuongee 1 2.
Ah, uongo ule.
Unaona?
Najua nataka kuona wasichana jo.
Summertime ndio imejaa
Summer Tides inajaa.
class ya madem pia.
Unaona? Alafu pia class
Yo, hapo sasa ndo Sharp Boys wamejaa proper.
Acha nikushow.
hapo ndio wamejaa. Sasa si kama sharp boys tutakuwa nini Summer Tides?
Acha nikwambie.
Wagwan, wagwan.
Mimi leo msiniite sharp jo.
Ah, wewe hapana, unakuanga dumb as fuck.
Sawa.
Wewe ni blind.
Na wewe hata blunt ni better.
Mimi msiniite sharp.
Unajua blunt inafanya unakuwa high.
Hizo vako za kuniita sharp jo.
Huyu jamaa.
Huko kutu both ways.
Hizo acha hizo vako zenu za sharp. Mimi kuweni tu sharp. Acha.
Lakini bana wewe pia wewe si sharp boy kadi si haja kutafuta.
Unajua sharp boys ni watu kila siku daily wanaingiza do.
Okay, kutana DCI si kitu mzuri by the way, juu mnaisemanga ni kama ni kitu ati inabamba.
Ukiwa sharp inamaanisha daily unajua.
Bana cheki, mi nasemaje, na support, unaona kama ni kitu yenye nakutoa kwa block, we fanya.
Bana.
Hata kama ni demo una feel kitu unafanya itakutoa kwa block, fanya.
Mi sema tights ngoja.
Mimi nimeona mademu anajituma huko nje pia. Kuna mademu anajituma
Bro,
Hawa
kwa mbe.
madem, what the fuck?
wenye wanauzanga mayai.
What's ufala? Sharp, ongelea sharp.
Huyu demu anakuwa amejituma bro, usione hivyo.
Si wanajituma, wase wa mayai, si mademu wa mayai wanajituma jo.
Mayai bana.
But then nilinotice kuna masharp girls huku nje.
Mtu anakuconvince hadi una buy yai na huku buy hiyo yai. I cannot believe my eyes.
Tunaongelea vitu like sharp man.
Ni serious.
Tukue na heshima kidogo.
Exactly.
My God.
Exactly. Wasichana wa mayai.
Oh Allah.
Wasichana wa mayai. Mtu anaweza kuconvince ununue melon na huku ubuy. Huyo mtu ni anajituma. Yaani mimi niko sure mimi sitaki kununua but ameniconvince nimenunua hii melon. Huyo mtu anajituma. Wewe unasema nini wewe? Huyo si mtu ati ajitumi, huyo ni mtu anajituma. Eh. Ndio maana naambia hadi hapa hivi tujitume, tujitume, tukitoka hapo ndo tutume waiter. It's so easy. As easy as that.
Mwisho ulibai mayai kwa mtu ni lini? Hata si mayai, watermelon.
Unajua mayai sasa hivi ni expensive. Unajua mnajifanya but hamjui bei ya mayai.
Shaanza kulia. Si ni 30.
Unajua mayai nne ni so.
Mayai ni 30.
Unajua mayai nne ni so.
Vasha bana, mayai nne ni so bana.
Boiler. Huku like huku.
Hata achana na Vasha. Okay, tushaamini tushajisikia ulienda Vasha.
Cha boil huku ni 30.
By the way, unajua kitu imeniboni ati mjaribu kujifanya mko mnasikia point nasema ati nilikuwa.
Hiyo ameinsist sana.
Unajua sasa ni kama huwezi goza.
Ameinsist sana kile kitu anataja Vasha.
Goza. Unajua sasa huwezi nikawa huwezi nunua mayai moja huku. Juu mayai mbili ni 35.
Wezi 17.5.
So mayai moja. Kama uko na cash huwezi buy.
Unaweza lipa 17.5.
Buda mimi naweka hiyo 17 buda. Hiyo 0.5 na round off to the nearest 7.
Watu ni wajanja. Nyewe.
The nearest ni 18.
Sasa labda uende
Ni 18. Unadua.
Siwezi enda 18.
18.
Ah, siwezi enda 18. Mimi na round off back.
Na ukinunua mbili
Walai. Madhe.
Kwa mathematics kulikuwa ni hiyo una round off.
Iza madhe.
Instead uende una round on.
Makosa si yako. Masauja, makosa si yako.
So uki round off unaenda mbele. So uki round on,
Si lakini iko above 1.
si round off to the nearest.
0.5 ni katikati.
Round on to the back.
17.5 is nearest to 18.
So kuna kitu inaitwa round on.
Ulipata nini hesabu?
So hakuna okay, round off ni unaenda mbele, si ndio?
Jibu hii swali, jibu hii swali
Ama nini?
Ulipata nini
So mimi
kwanza.
hesabu?
nasema round on, uki round on si unarudi nyuma.
Jibu hii swali. Jibu hii.
Round off, what the fuck?
Round off unaenda mbele, si ndio?
Jibu hii swali.
Na uki round on,
Bana, round off imaanishi unaenda mbele.
round on unarudi nyuma.
Wewe jamaa nataka kujua alifikaje hii chuka university by the way. Ulifikaje huku?
Basi ni kaa pia university mna admit tu kitu
How?
Ana I to discuss.
yoyote. Eh?
Alipata 46 point.
Huyu alipata 45 aka round off tu nini?
Histo ulipata histo A, si ndio?
Oh.
Alipata histo A.
Hata hiyo alihata man.
Hawezi kuwa unaniambia.
Mau mau hizo vitu.
Unajua mnajifanya mwelewa argument yangu. Juu kama uki round off 18.5 inaenda to the nearest 19.
Migration.
Mwalimu wa maths, huyu jamaa tuko na yeye.
Na ukiround on 18.5 kama off ni mbele, si on ni nyuma basi. Mbona mnajifanya mnipati? Round on ni 18. Round off ni 19. What the fuck? Kwani kizungu ni ya nini basi? Kwani kinyume na kijute na kitate na kifisawe?
Round off tu. Ni venye waamua kuweka tu.
Okay, round off to basi. Round on back, not to in. Round on in.
Wewe sasa unaweza fanyaje?
Sharp.
Unaweza tu excuse kidogo, si tubaki tu hapa, uende tu home.
Mnajifanya sana mnipati.
Kuja utu explain hizo ma round on na ma round off zako, mafans wasikize ufala zenye unakuja kuambia hapa.
Yaani jamaa amebuy data yake kuja kumwambia around nini?
Ai, si round tu jo ama tu round kama Mbogi. Juu mimi nawaambia by the way, unajua niliona wali round toxic nilikasirika sana. Mbogi tumeanza kujiona kina King Von Kenya saa hii.
Man?
Ati kuna east side na west side.
Bana za kuna mbogi ya huku na huku.
Ati hadi wanapatana na mavisu. Mbona utadungwa kisu kama wacha ujinga.
Wewe fuata mbogi hapo na wewe mwenyewe kujipanga. Utadungwa kisu.
Ati sisi watu toxic bana, sisi watu. Hamwezi tutusi.
Ukikuwa msee unajua wewe ni msee wa mbogi, make sure pia wewe utembeangi peke yako.
Na utembeangi solo.
Utembeangi solo hivyo tu.
Ni mbaya.
Mnajifanyaga lakini.
Ni kama Majembe sasa hivi kwanza mimi wewe ngoja mlibetia nani? Majembe na anaitwa aje mwingine?
Kwani washapigana?
Mimi najua Majembe atachukua.
Majembe na Bob Destroyer.
Mimi ni wa Majembe, mimi ni timu Majembe.
Wewe washapigana kwani?
Hiyo nayo si wadanganyi bado.
Zisi wanapigana next week. Next week, next week eh? Eh, next week.
Mimi ni timu Majembe.
Ai, mimi niko timu Majembe juu anasema anadai kujengea mkoro wake keja. Mimi mtu akitaja mkoro jo.
Sio huyo mmoja kuja
Mkoro ni huyo mwingine Destroyer.
Ai.
amejangoni.
Amejangori sana.
Siwezi jangori.
Mimi niko on na Majembe.
Ngoja, nani anajengea mkoro keja?
Halo halo.
Si ni ule wa Mejangori sasa.
Si yule mababu.
Eh.
Ah, basi mimi niko na yeye jo. Nyinyi mmekaa tu Majembe juu anajengea mkoro.
Juu ati ana unamsupport ndio ajenge. Sasa akipigwa
Jana mjengea.
Akipigwa si tutamshangilia mkoro jo.
Kupigwa atapigwa. Maza, unajua saa ingine tutakuwa watu wajinga sana.
lakini atoki bure though.
Unajua acha nikushow kitu. Majembe anafanya ako training, huyu jamaa ako zido, ako zoezi ya boxing.
Ule jamani boxer.
Alafu uko busy huko kwa street unaambia watu wakuwekee mawe kwa mgongo na una expect uende kupigana.
Sisi tunataka mbavu.
Huyo ni Mauru wa mtaa.
Sisi tunataka mbavu, unatuambia nini wewe?
Na huyu ni fighter, mwingine ni fighter, mwingine ni Mauru.
Hiyo si fight, hiyo ni vurugu.
Gangster. Hiyo ni vurugu, yeye anakuja na vurugu na wewe anakuja na skills.
Ai, mazee sisi tunataka mbavu.
Mtavunjwa mbavu tu bado.
Mbavu ngapi? Huyu jamaa anajiona nani? Anajiona Mungu venye aliitisha Adam.
Anajiona Chuck Norris.
Venye Mungu aliitisha Adam nini? Mbavu moja akajenga hivi. So jamaa anataka mbavu ndo apate mademo tatu.
Assalamu alaikum wa salam. Shakum. Wewe na uende ukule bwana. Hii mambo ya kujificha kwa kanzu. Ukisema
Nasikia hadi naona Brandy hapa anani text pia na mbavu tatu. By the way, big up Brandy. By the way, mnaona Brandy hajakuwa within, imekuwa ma 1 2 1 2, lakini he'll be back soon.
Kijana ako on but
He'll be back soon. Imekuwa true guys, hadi next time and adios muchachos.
tumewasalamia.
Kweli kadi.
Uko kadi.
Salamu za Yesu.
Make sure uko kadi.
Kadi, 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 kadi. Joka, joka na A3, sawa?
Adui ni mmoja. Mwambie adui ni jamu.
Kadi. Kuna shughuli inahitaji mbogi hapa hivi.
Wewe lakini bidii niulize. Ruto anaweza kuwa na nini? Anaweza kuwa kuna majoka mazee na sisi tunajifanya hapa tuko na matutu. Tukidhani ati sisi ni no alafu tumpata tu.